Hakuna popote, sema hakuna Mungu kama
Uwezo wa Bwana na nguvu zake pale ulipotamka kile ambacho unatamani Mungu akutendee katika maisha yako. Usimwonee aibu mtu ambaye umekaa naye, kwa sababu wewe ndiye unayefahamu ni kitu gani ambacho unatamani katika maisha yako. Mwambie Mungu vile ambavyo unatamani akufanyie. Usinyamaze kimya. Inawezekana umekuja hapa lakini una mambo yako na una vitu vyako. Mwambie Bwana katika siku ya leo, katika maombi ya siku ya leo, natamani kuona nguvu na uwezo wako. Mwambie natamani kuona damu yako inaonena mema ikinena mema katika maisha yangu. Natamani kuona Bwana ukinivusha katika eneo hili. Mwambie Bwana natamani kuona hapo unaniinua. Natamani katika hii vita Bwana kuona ushindi. Mwambie Bwana katika hili jaribu natamani kuona ye Bwana nina shida. Usinyamaze kimya, maana kuna uwepo wa Bwana mahali hapa. Kuna uwepo wa Bwana mahali hapa na kuna nguvu za Bwana ambazo zimeshuka mahali hapa. Mwambie Bwana kile ambacho unatamani akutendee katika jioni ya leo. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, utadharau ni kiu yangu, ni kiu yangu mimi, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, maombi yangu, maombi yangu Bwana yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni kiu yangu mimi, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, maombi yangu yafike kwako. Kama wewe Tunaweza kukaa. Mimi sijui tukiimba huwa unafikiri nini, lakini mimi mara nyingi ninapoimba nyimbo ya aina yoyote siimbi kama ninaimba nyimbo, ninaimba kama ninafanya maombi, na nimemwona Bwana kupitia nyimbo nyingi ambazo kwenye maisha yangu niliwahi kuziimba. Mimi sijui kama kuna kitu umepokea, lakini mimi kuna kitu nimepokea jioni ya leo, na namuomba Bwana ya kwamba hata katika hatua inayofuata nipokee, lakini pia nawe upokee sawa sawa na vile ambavyo Mungu amekusudia upokee jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo dakika chache za kufundisha, ni kama vile tu ninakupitisha kwenye yale maombi ambayo tunatamani tuweze kuomba siku ya leo, na kwa sababu kongamano hili ni la maombi, mimi natumia dakika chache sana kufundisha, lakini dakika nyingi tutafanya maombi, dakika nyingi tutafanya maombi. Lakini katika siku ya leo tutajifunza, lakini pia tutafanya maombi yanayohusiana na jinsi ya kushughulikia vizuizi au vipingamizi vilivyokuwa katika malango ya mafanikio yako. Vizuizi au vipingamizi vilivyokuwa au vilivyokaa katika malango ya mafanikio yako. Na nianze kwa kusema kwamba katika ulimwengu wa roho hapa kila mtu aliyekaa ana malango. Ndio maana ukisoma neno la Mungu mahali fulani, Nabii Isaya anasema malango yako na yatakuwa wazi daima. Anapozungumzia akisema malango yako yatakuwa wazi daima, azungumzii katika hali ya mwilini, anazungumzia katika hali ya rohoni. Ili wewe uweze kupata mafanikio, ili uweze kupata baraka, ili uweze kuinuliwa, ili uweze kupiga hatua, hata biashara yako uweze kuuza, hata kazini kwako uweze kuonekana, inategemea malango uliyokuwa nayo yamefunguliwa, lakini pia ni vitu gani vilivyokaa katika malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwa pamoja kitabu kile cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza, barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 9. Kuna kitu hapo natamani ukione. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Wako wengi wanipingao. Unaona, neno linasema kwa maana nimefunguliwa mlango wenye kufaa sana. Maana yake huyu mtu anaona mlango uliofunguka, anaanza kuona fursa kwenye maisha yake, anaanza kuona kuna vitu vizuri ambavyo viko mbele yake, anaanza kuona vitu vya mafanikio vilivyokuwa mbele yake, lakini kwa masikitiko anasema nimefunguliwa mlango wenye kufaa sana, alafu anasikitika anasema wako wengi wanipingao. Kama wako wengi wampingao huyu mtu, tuwe na uhakika kuna mafanikio hatoweza kuyafikia. Kwa nini? Kwa sababu kuna vikwazo, kuna vizuizi vilivyokaa hapo mbele. Kwa hiyo ili huyu mtu aweze kufanikiwa, ili huyu mtu aweze kuongezeka, ili yale mafanikio anayoyaona mbele yake aweze kuyapata, ni lazima aweze kushughulikia vizuizi vilivyokaa katika malango ya mafanikio yake. Na anasema kwa maana nimefunguliwa mlango wenye kufaa sana, lakini anasema wako wengi wanipingao.
Nami jioni ya leo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, kama kuna mlango uliofunguliwa ambao mlango huo unafaa sana, kama kuna ndoto ambazo ni lazima zitimizwe, lakini kuna vipingamizi na vizuizi vilivyokaa ndani yako au vilivyokaa mbele yako, jioni ya leo tutafanya maombi mahali hapa, na kila kizuizi kilichokaa katika lango lolote la mafanikio yako, kila kikwazo kilichokaa, tutaomba mahali hapa na Bwana ataondoa hiyo kikwazo, na Bwana ataondoa hiyo kipingamizi. Haijalishi ni kipingamizi cha namna gani, haijalishi ni kikwazo cha namna gani, lakini kwa njia ya maombi ambayo tutakayoyafanya mahali hapa, kila kizuizi kilichokaa ndani yako kitaondoka na kitakuachia, na mafanikio yatatokea katika maisha yako. Mimi sijui kama unanielewa jioni ya leo, lakini jioni ya leo acha nikutangazia kwamba ni jioni ya kuinuliwa kwako, ni jioni ya kufanikiwa kwako, ni jioni ya kuongezeka kwako. Haijalishi kuna kikwazo kilichokaa mbele yako, lakini kwa kikwazo tutaenda kukishughulikia na kitaachia lango lako na utafanikiwa katika jina la Yesu. Kinaweza kuwa ni kitu cha namna yote, lakini pia kikwazo wanaweza wakawa watu. Na leo hapa kuna maombi, kuna maombi special kabisa. Yaani leo tukipiga haya maombi, kizuizi chochote kilichokuzuia usifanikiwe kitakuachia, hata kama awe mtu atakuachia. Tutashughulika naye jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa haraka haraka natamani nikupitishe kwenye kipengele kingine, kwa nini vizuizi vinatokea au vinakuja katika maisha yako? Kwa nini unakutana na vizuizi? Kwa nini unakutana na vikwazo kwenye safari yako ya mafanikio? Jambo la kwanza, tambua ya kwamba vizuizi ni njia ya shetani kuleta mkwamo kwenye maisha yako. Ni njia ambayo shetani anaitumia kuleta mkwamo kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili, vizuizi au vikwazo vinapokuja katika maisha yako vinalenga kukufanya wewe usiendelee na safari yako ya mafanikio. Shetani anajua kuna kizuizi akikileta, kuna kikwazo akikileta katika maisha yako, kitakuzuia wewe, kitakukatisha tamaa, kitakurudisha nyuma. Kile kizuizi kinapotokea kitakufanya urudi nyuma, na kinapokurudisha nyuma hautaweza kuendelea na safari ya mafanikio yako. Ndio maana watu wengi walipopita katika majaribu, watu wengi walipopita katika vita, watu wengi walipopita katika changamoto, wakarudi nyuma, wakakata tamaa. Unaweza ukawatazama na ukawasema kwa namna yote, lakini hujui kwamba kuna kitu ambacho shetani amekikusudia katika maisha yao. Wapitie iko kipindi kigumu wanachokipitia, kuna ugumu unatengenezwa katika maisha yako, na kusudio lake likukurudishe nyuma, kusudio lake ni wewe usiendelee. Angalia wana wa Israeli wametoka tu siku chache, wanatoka Misri wanaenda katika nchi ya Kanani, lakini wanapofika mahali fulani wanaona bahari mbele yao, lakini wanaona maadui zao wanakuja. Angalia kitu ambacho wana wa Israeli wanachokiongea. Wana wa Israeli wanamwambia Musa, afadhali ungetuacha tu sisi kule, ni heri tungekuwa watumwa kuliko hii hali ambayo tunayoipitia. Lakini mimi ninampenda Musa kwa sababu Musa alimuelewa Mungu aliye hai. Akawaambia wana wa Israeli, simameni tu kauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo, maana hao wa Misri mnaoona leo hamtawaona tena milele, maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Nami acha nitangaze jioni ya leo, Bwana amenituma kwenye maisha yako. Sijui una kizuizi cha namna gani, sijui unapita katika hali ngumu ya namna gani, sijui unapita kwenye mabonde ya namna gani, sijui mbele yako kuna mlima wa namna gani, na sijui nyuma yako kuna maadui wakubwa kiasi gani. Ninalo neno moja jioni ya leo, simama kwa imani ukauone wokovu wa Bwana, maana hizo shida unazopitia leo hautazipitia tena, hayo matatizo unayopitia leo hautayapitia tena, hivyo vikwazo unavyoviona leo hautaviona tena. Yuko Bwana jioni ya leo mahali hapa, na ameshuka na nguvu zake, na ameshuka na uwezo wake, na ni Bwana ambaye ninayemhubiri na ninatangaza habari zake mahali hapa. Bali siku ambayo watu waliokata tamaa, kuna matumaini ambayo Bwana atayaachilia katika maisha yao, nao watasimama tena, wataendelea mbele na safari. Wale ambao wamejua ni mwisho wao kwa wale walizokuwa wanazipitia.
Yuko Mungu aliye hai anayetengeneza jioni ya leo, na Bwana anakutia moyo, anakuinua tena, unaendelea mbele na hiyo safari. Inawezekana ulikata tamaa, ulichoka kabisa, uliona kwamba ndio mwisho. Oh, ninatangaza mwanzo wa safari yako, ninatangaza kuendelea kwenye safari yako, ninatangaza baraka za Bwana na neema yako kwenye safari yako. Hata kama unaona mbele yako hakuna njia, yuko Bwana ataitengeneza njia, na hapo utapita, na hapo utavuka, na hapo Bwana atakusaidia katika jina la Yesu. Waisraeli walikata tamaa, lakini Musa anawaambia simameni tu kwa imani, mkaone wokovu wa Bwana. Hata jioni ya leo kuna wokovu wa Bwana kwenye maisha yako. Kuna wokovu wa Bwana ambao Bwana anaachilia kwenye maisha yako. Inawezekana umeteseka kwenye hiko kipindi kigumu kwa muda mrefu, lakini leo ninakutangazia kwa jina la Bwana wa majeshi, hiyo vita yako imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Kiko kizuizi kilichokaa kikakuzuia muda mrefu usiolewe, Bwana anakiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ninakutangazia mema kwenye maisha yako. Acha niachilie unabii huu na nitangaze habari njema kwenye maisha yako. Pokea habari njema juu ya kesho yako. Pokea habari njema juu ya kazi yako. Pokea habari njema juu ya biashara yako. Yale mabaya ninayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo vizuizi vinaweza vikaja kwako ili vikuzuie usiendelee, vikakufunga na vikakukatisha tamaa, lakini kwa neema ya Bwana tutaomba mahali hapa na kila kizuizi kilichokaa kitaondoka. Lakini pia kizuizi kinakusudia kupoteza kile kibali ulichokuwa nacho. Kibali kinakuja kwako kama kuondoa kibali. Kikwazo kinaweza kuja kwako kikawa na lengo la kukuondolea kibali, lakini acha nikwambie mtu wa Mungu, kama Mungu atakuwekea kibali jioni ya leo kwenye maisha yako, hayupo wa kukufuta au wa kukifuta iko kibali ambacho Mungu amekiweka. Hata kama kuna mazingira magumu utakuwa unayapitia, lakini uwe na uhakika kibali cha Mungu hakitaondoka mbele yako. Angalia alipoibuka Farao sehemu ya Yusufu, akasema na tuwatendee watu wako akili wasije wakaongezeka. Lakini Biblia inasema kwa jinsi walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Kwa nini waliongezeka hata kama waliteseka? Kwa nini waliongezeka hata kama walikuwa wanapita kwenye vita? Kwa nini waliongezeka hata kama walikuwa wanapita kwenye majaribu? Kwa nini waliongezeka hata kama kuna vikwazo vilikuwa mbele yao? Ni kwa sababu walikuwa na kibali cha Bwana. Ni kwa sababu walikuwa na neema ya Bwana iliyowafunika. Haijalishi yule Farao asiyemjua Yusufu alisimama akawafanyisha kazi ngumu ili wasiongezeke, lakini Biblia inasema kwa jinsi walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Nami nakutangazia, hata kama kuna vita mbele yako, hiyo vita haitaifuta kesho yako, hiyo vita haitaifuta hatima yako, hiyo vita haitaondoa kibali chako. Maadamu Bwana amekubariki na Bwana ameachilia kibali chako. Wakifunga kaskazini, Bwana atafungua kusini. Wakifunga mashariki, Bwana atafungua magharibi. Wakifunga pande zote, Bwana atatoboa dari na atatoboa juu na utapita mahali hapo. Tuone kama kuna mtu ambaye atakayeweza kufunga juu. Wakija kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia saba. Lolote baya ambalo utakayotuma kwenye maisha yako, Bwana ataliondoa na watashangaa utapita mahali hapo. Mimi sijui kama unanielewa, lakini kibali cha Bwana kikiwa juu yako, hayupo wa kukuondoa iko kibali. Ndugu wa Yusufu waliteseka sana, walijua wamemmaliza Yusufu, wakamuuza Yusufu, wakajua ndoto zake zimeishia hapo. Lakini kumbe kibali cha Bwana kilichokuwa ndani ya maisha ya Yusufu kilimfuatilia hata kule ambapo Yusufu alipokuwa. Wanaweza wakakutupa hata magerezani, wanaweza wakakutengenezea ubaya, wanaweza wakakupitisha kwenye kipindi kigumu. Usivunjike moyo, tambua ya kwamba huo ni mchakato. Kibali kilichokuwa ndani yako, muda wowote na saa yoyote, nyota yako itaonekana, nyota yako itaonekana. Na miacha nikutangazie jioni ya leo, nyota yako ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Nyota yako ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Na nyota yako ikionekana, biashara yako ikaonekane. Nyota yako ikionekana, huduma yako ikaonekane.
Nyota yako ikionekana, kazi unayofanya ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Sasa uko tayari kuomba? Muulize jirani yako, uko tayari kuomba? Tumesema vizuizi vinaweza kuwa vitu au watu. Tutashughulikia hapa kufanya maombi ya kuondoa kila kizuizi kilichokaa kwenye malango ya mafanikio yetu. Ikiwa kizuizi kilichokaa ni watu, nina maombi kwa ajili ya watu, na maombi hayo ni maombi ya Zaburi ya 35. Tunga Zaburi anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Alafu anasema waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuria mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Sasa mstari wa 6 una maana sana, njia yao na iwe giza na utelezi. Hebu sema, njia yao na iwe giza na utelezi. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili ewe unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, kupewa sifa, unastahili. Pale ulipo, kama umekuwa ni mtu ambaye kuna vitu unatamani kuviona vinatokea katika maisha yako, lakini umekuwa ukipambana sana kila wakati, umekuwa ukipambana sana na unaona vikwazo ni vingi kwenye maisha yako, unaona changamoto haziishi, unaona vita haviishi, unaona matatizo hayaishi. Kama uko mahali hapo, unaweza ukasogea huku mbele tukaomba pamoja. Kama uko mahali hapo, unaweza ukasogea huku mbele tuombe pamoja, na unaweza ukamwambia Bwana ya kwamba nisaidie, nisaidie, maana shida zimekuwa nyingi, shida zimekuwa nyingi, shida zimekuwa nyingi.
Yesu nakuhitaji.
Imba kwa kumaanisha pale ulipo.
Imba Yesu.
Nakuita sema siku zote, siku zote, iwe karibu, karibu na wewe. Sema siku zote, siku zote, niwe karibu, karibu na wewe. Sema siku zote, siku zote, niwe karibu, karibu na wewe. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tumesogea hapa, matamanio yetu sisi kuwa karibu na wewe. Jioni ya leo Bwana, tusikie. Jioni ya leo e Bwana, tusikie. Jioni ya leo e Bwana, tusikie. Jioni ya leo e Bwana, tusikie. Jioni ya leo Yesu, tusikie mahali hapa e Bwana, tusikie Bwana, jioni ya leo mahali hapa tusikie, tusikie Bwana, tuko mbele ya madhabahu yako, tusikie, tusikie Bwana. Ndio maana tumesogea karibu na wewe. Kuna ndoto tunatamani zitokee, kuna maana tunatamani yatokee, lakini Baba, vikwazo ni vingi, vita ni vingi, vizuizi ni vingi. Baba, tumesogea karibu na wewe Bwana. Hapa ndipo ambapo kuna madhabahu yako na kuna nguvu zako na kuna uwezo wako Bwana. Mtazame mama huyu ndani yake, vikwazo na vizuizi ambavyo vimetokea vimezaa uchungu ndani ya moyo wake Bwana, vimejaa uchungu, vimezaa uchungu e Bwana, vimezaa uchungu ndani ya moyo wake. Mungu e Bwana, mtazame mama huyu ndani yake Bwana uchungu e Bwana, tazama uchungu wake, tazama huzuni yake Bwana. Vita imekuwa kali, changamoto zimekuwa nyingi e Bwana. Ulisema kuna watu wanaweza kutaja magari na farasi, lakini ukasema sisi tulitaja jina lako, tunalitaja jina lako mahali hapa. Mungu tusikie, tusikie Bwana, tusikie Bwana, tusikie Bwana, tusikie Bwana. Tua mzigo wa kijana ule Bwana, tua mzigo wake, tua mzigo wake, tua mzigo wake Bwana, tua mzigo wake. Ondoa kila kizuizi kilichokuwa mbele yake, kila kizuizi e Bwana. Ulisema milima na vilima vitaondoka. Ondoa e Bwana vile vilima vilivyokuwa mbele ya safari yetu ya mafanikio. Ondoa vile vikwazo e Bwana, zile changamoto e Bwana, ondoa, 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 Ondoa e Bwana, ondoa, ondoa hizo changamoto e Bwana, ondoa hivyo vikwazo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ondoa hizo vikwazo e Bwana, kila kikwazo kilichokaa mbele yangu kunizuia e Bwana, jioni ya leo ninaondoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ndio, ondoa hivyo vikwazo, ondoa hivyo vikwazo, ondoa hivyo vikwazo, ondoa hivyo vikwazo, ondoa hivyo vikwazo. Endelea kuomba, ondoa, mwambie Bwana ninaondoa, ondoa hivyo vikwazo katika jina la Yesu.
Rita ya maseke ya maderebosa ya rapa ya masika, kila aina ya mlima ambao Bwana mwanzoni tulikuwa hatuwezi kuupanda, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo hai, kila aina ya vizuizi ambavyo vimewekwa, iwe ni kwa maneno ya kiagano au kwa dhabihu na sadaka yoyote, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo hai, yaliyosimama kwa malango ya fursa ambazo Bwana zimebeba hatima zetu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo hai, juu ya mifumo ya kielimu, juu ya mifumo mbalimbali ya kiafya, juu ya mifumo mbalimbali ya kiajira, rapa ya manderebosakayana ya masakayana ya manderebosakayana ya masaka ya manderebosaka, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo hai, ikiwa ni maneno yaliyotamkwa, ikiwa ni maneno ambayo tulijitamkia, nayo yakasimama kama vizuizi juu ya malango ya kila fursa ambayo Bwana uliamuru kutoka mashariki, kutoka kaskazini, kutoka kusini au magharibi, rapa ya maseke, kwa jina la Yesu Kristo tunabatilisha maneno yoyote yaliyosimama kama zuio, yaliyosimama kama kikwazo, kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaondoa, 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 ninaondoa e Bwana, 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 kwa jina la Yesu Kristo, ninaondoa. Ndiyo, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa hizo vizuizi, ondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Rapa ya manderebosa.
Kuna mtu alizuiliwa na malango yake yakafungwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho ninamuona huyo mtu kwa jina la Yesu. Ninaona vile vifungo vikimwachia, ninaona vile vikwazo vikimwachia, ninamuona pale walipomzuia asifike kwenye hatima yake. Ninaona Bwana anamsaidia, ninamuona Bwana anamsaidia, ninaona anaanza kupiga hatua, ninaona anaanza kuendelea, ninaona anaanza kupiga hatua, ndio anapiga hatua, ninamwona anapiga hatua, anapiga hatua, anaendelea mbele, ninamwona anapiga hatua, ninaona aliyezuiliwa, yule aliyezuiliwa, yule aliyezuiliwa, ninaona zile kamba zilizomfunga zinamwachia, ile minyororo iliyomkamata inamwachia. Ndio, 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 ninaona malaika anamsaidia, malaika anamsaidia, malaika anamsaidia, malaika anamsaidia, ndio, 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 anaachiliwa, anaachiliwa, anaachiliwa by force, by power, by force, by power, anaachiliwa, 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 anaachiliwa kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ninaona malaika amesimama, amesimama na nguvu zake na uwezo wake. Ninaona malaika anakusaidia kwa jina la Yesu Kristo,
Tunapasua kila aina ya madhabahu zilizokamata hatima za watu wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo hai, malaika wa vita wakapite kwenye kila madhabahu ambapo Bwana hatima za watu wako zimezuiwa, hatima za watu wako zimekamatwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo hai, hivyo vifungo vilivyokaza sana ripopo ya masaka.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikiliza, kuna watu walikuzuia na wameshikilia njia yako, lakini kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru saa hii njia zao ziwe giza na utelezi. Ndio, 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 njia zao ziwe giza na utelezi. Huo uchawi, huo uchawi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sikia ewe mtaabishaji, ewe mtaabishaji, kwa damu ya Yesu, ayaachia maisha yetu, achia maisha yake, achia njia yake, achia njia yake, Achia njia yake, achia njia yake kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, achia njia yake, achia njia yake, achia njia yake, achia njia yake kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, ninakuamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia njia yake, achia njia yake, achia njia yake.
Kila kilichosimama langoni, kila kilichosimama langoni, ninasimama na kufanya vita kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana wa Juda, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila iliyosimama, iliyokuwa
Ninaleta upanga, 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 upanga,
juu ya lango la afya, juu ya lango la elimu, juu ya lango la ndoa, juu ya lango la familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, juu ya lango la uzao, juu ya lango la uzao, rapaya maseke, rapaya mandeleo, rapaya maseke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rika ya maseke, rapa ya mandeleo saka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho yote iliyosimama juu ya lango la afya, juu ya lango la
Kwa jina la Yesu Kristo, vizuizi vilivyokaa ndani yake vimwachie, vimwachie.
Hosanna bukole, Hallelujah, Hosanna bukole, Hallelujah, Hosanna, Hosanna limango, Hallelujah, Hosanna, Hosanna limango, Hallelujah, Hosanna, Hosanna maombi, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna. Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai, Nzambe azali na yo. Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai, Nzambe azali na yo. Pasola lole, Haleluya, Hosanna. Pasola lole, Haleluya, Hosanna. Kolo, loba lisusu, Haleluya, Hosanna. Loba lisusu, Haleluya, Hosanna. Mukaji mwa bantu, Haleluya, Hosanna. Mukaji mwa bantu, Haleluya, Hosanna. Zamba banjelu, Haleluya, Hosanna. Zamba banjelu, Haleluya, Hosanna. Kolo, sopa mafuta, Haleluya, Hosanna. Ya, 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 Zolima. Kolo, pasolalo, Haleluya, Hosanna. Yakape, longola soni, pasola lole, loba lisusu. Owandile yo, Hosanna, yo, Nzambe lole. Kolo, pasola lole, Haleluya, Hosanna. Navandaki na ngai.